Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla April 11, 2022 amefanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika wilaya ya Kinondoni. Aidha, Amos Makalla ametoa maagizo kuwepo kwa maegesho ya magari hususan kwenye fukwe za bahari ya Coco Beach ili kuweza kusaidia kupata mapato.
Mweka hazina upo hapa? Lazima tujikite katika mapato kwa sababu bajeti ya mkoa tumeipandisha kwa 17%. Inahitaji ubunifu, inahitaji mpango mkakati wa kuboresha mapato. Kwa hiyo katika kuboresha mapato muangalie, kuna vyanzo vilikuwa havipo, baadhi tumeanza kuvileta. Kwa mfano eneo la Coco Beach litumieni vizuri. Wale wamekaa pale pale katikati pale, akiondoa yule nani pale, kama mtu atakubali mmoja nimwambia aweke paving pale, mweke parking mpate hela ya magari. Eneo lote ile, msijenge vibanda, kwa sababu huduma pale watu wanakuja wengi. Ile eneo likiwa wazi pale ndo tufanye parking. Niliwapiga marufuku nikamwambia huku barabarani sitaki mavilabu ya pombe, lakini eneo lile nimeona ule wa Coco Beach mbona kama ana eneo kubwa sana, hamna mpaka, anazunguka tu. Alphonse, eneo mpaka uko wapi ule? Ukija hapa mpaka karibia polisi upo, si kaeka watu wanaosha magari hapa, si wamekaa humo ndani huko, yaani ile eneo kubwa. Lazima mumpe maeneo kwa sababu hata utunzaji wake sasa anakuwa yani naona kama pachafu hivi. Si kama biashara bado anaziweza yule, lakini maeneo ya huko mengine yote yanayoendekea baada ya pale, mlikuja na nani na proposal ya kulitumia lile eneo vizuri. Muendelee basi, nilione mugae hivyo, mnataka kufanyaje vizuri, nilipate vizuri. Kwa sababu kama huku barabarani kuna watu wana hao wadogo wadogo, wengine wanaohitaji mahitaji mengine, mkiwapanga huko vizuri, sasa wawekezaji wale, sio kwa style ile ya vibanda, wawekezaji. Maana mtu ana uwezo, hajawahi kujenga hoteli beach, anataka naye apewe Coco Beach. Kwa hiyo mnaweza mkalitengeneza vizuri, DC naye alione vizuri, ulitembelee uone mipango yao mizuri, tunaweza kuendelea kupata mapato. Dodoma walikuwa wanauza viwanja, wakajua kabisa mwisho wote wakikosa viwanja mapato yatashuka, na ameshuka, lakini wakajenga bonge la hoteli. Kwa hiyo na nyie mnaweza mkatumia ile eneo lililobaki mkajipanga vizuri. Tusifikiri tu kumpa mtu, tufikiri pia kuna mwingine anaweza kufanya uwekezaji mkubwa, mkaingia joint, mkamiliki daima pote, mnapata income kama tulivyofanya sisi Umoja wa Vijana majengo yale. Ni uamuzi tuliofanya leo, Umoja wa Vijana wako salama kabisa. Kwa hiyo hilo eneo lingine linaloendelea huko lipatieni matumizi mazuri, nijulisheni nione, alafu tuwaruhusu muendelee kunani. Lakini wale akina Alphonse yule kaeni naye tena, kawalipa zile hela, yule sidhani kama ataendelea, ana uwezo tena wa kuendelea pale milioni 5 5 kulipa, sijui labda alete mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naona tu panakuwa kama pachafu pachafu ukilinganisha na huku. Amshwe, aambiwe, are you serious, unataka kufanya uwekezaji unaofanana hapa? Kama anayo haki hiyo, lakini basi abadilike na yeye, lakini na maeneo yae yaelezwe mwisho wapi. Maana katikati pale naona kama kipolipoli, lakini unakuta kuna meza. Nasema huyu jamaa mpaka huku kwake au nini? Kwa hiyo ile eneo la Coco Beach mnaweza pale tu lilipo wale tulipowaweka pale tayari tulianza kupata income, lakini pale ule nani mkandarasi akishapaondoa pale, mkiweka pale magari mtakuwa mnapata parking na vyanzo vyenu vitaendelea kuwa vizuri.